Mtazamaji wa Uhondo TV, ni kujuza yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo ya Machi 29, 2019. Mimi naitwa Fadhili Komba na nikianza na gazeti la Uhuru kurasa zake za mbele, rushwa saba za aibu kwa vigogo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Uhuru. Pasipoti za Tanzania zatoa tuzo ya dunia kwa ubora, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Mama na mwanaye wadakwa na zigo la dawa za kulevya, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 7. Jukwaa la tafakuri za Nyerere kuanza kusikika kesho, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Uhuru. Moja kwa moja nikikuangazia katika gazeti la Habari Leo, kamata wala rushwa sukuma ndani, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. CUF yazidi kwa bana wabunge wake, awalipua wakala wa ndege, azuru ghafla uwanja wa ndege da, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Habari Leo. Muhimbili yaanza kutibu wenye jinsia tata, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kunako katika gazeti la Majira, Magufuli atibua dili la upigaji mabilioni, habari zaidi ukurasa wa 4. MCT wadau kushinda kesi ya sheria ya huduma za habari, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Waziri Biteko azindua bodi ya GST, aipa maagizo muhimu, ukurasa wa 4. Habari hii ndiko ambapo inapatikana. Wanafunzi watumia bodaboda kupelekwa hospitali, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 16. Nikikuangazia katika gazeti la Mwananchi, Rais Magufuli hatuna hutani, mahakama serikali ifanyia marekebisho sheria ya habari, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Mwananchi. Tatizo CACT ni mimi self, habari zaidi ukurasa wa 5. Viongozi wa Katoliki Rombo wafunga siku 9 vijana waache ulevi, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Na kunako katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, Membe nitamwaga mambo hadharani, JPM ashtukia upigaji serikalini, habari zaidi ukurasa wa 5. Wanaharakati waibwaga serikali mahakamani, habari zaidi ukurasa wa 5. Chadema walaani polisi kuvunja mkutano ACT, habari zaidi ukurasa wa 6. Wanahabari kusafisha fukwe posta, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu ndilo ambalo linanifikisha tamati katika kurasa za mbele, na moja kwa moja nikikuangazia katika kurasa za nyuma, nikianza na gazeti la Uhuru kimichezo. Taifa Stars Serengeti Boys zitakavyopiga fedha AFCON. Simba yaigeuzia kibao Mbao FC. Hakimu kesi ya Michael Wambura hang'aka, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Uhuru michezo. Na moja kwa moja nikikuangazia katika Habari Leo michezo, Sokoine Marathon ya rejea ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 23. Dimples asaka mke, Yanga wavamia Mwanza, Shime atamba twiga kung'ara dhidi ya Kongo, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili. TFF yatenga bilioni 2 kuboresha uwanja. Na katika gazeti la Tanzania Daima katika kurasa zake za kimichezo, kurasa za nyuma kabisa, Yanga yatua Mwanza kijasusi, Azam FC Kagera Sugar kitaeleweka leo Kaitaba, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 19. Simba yapania kisasi kwa Mbao FC, habari zaidi ukurasa wa 19. Na katika gazeti la Majira kimichezo na burudani, kurasa zake za nyuma, Yanga waliteka jiji la Mwanza, mahakama yataka kujulishwa upelelezi kesi ya Wambura, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 23. Na kunako katika gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma kimichezo, Boko turufu ya Stars AFCON, Zahera atua Mwanza ajibu nje, Ole rasmi miaka 3 Manu. Gazeti hili la Mwananchi ndilo ambalo linanifikisha tamati katika kurasa za mbele na nyuma leo March 29, 2019. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Uhondo TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali.